Umeona leo Yanga kwenye kikosi cha kwanza wachezaji walioanza kwenye dabi ni wachezaji watatu tu. Yaani ukiangalia dabi nzima
JKT wametii, wamesalenda kwa Yanga, wakapigana saluti amri bila wakasema wananchi tumekubali mabingwa.
oh, kupinga tumebingwa
JKT wamefungwa gereza la wananchi.
wananchi.
Waue.
Kijana machachari sana, mshairi wa taifa, mshairi wa Ikulu ya Zanzibar, Lastborn wa Mwinyi.
Last born wa
Nashukuru sana bana, kama nilivyoeleza. Kwa hiyo mechi iliyopita tulikuwa tumetumia wachezaji ambao quality kubwa, wachezaji wametumia nguvu kubwa, tulihitaji kidogo labda hata mapumziko ya siku tatu, lakini kwa sababu tuna squad kubwa, mmeona namna ambavyo tumerotate kikosi chetu. Yani leo ni Dickson Job, Djigui Diarra, labda na Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua, wachezaji wanne ndio walioanza dabi iliyopita. Wachezaji waliobakia wote walikuwa watu ambao walikalia mbao mechi iliyopita. Kwa hiyo ukubwa wa kikosi ndio uliotufanya leo tushinde mechi kiurahisi zaidi, lakini ukiangalia namna ambavyo mwalimu alikuja kuingiza sabu zake, alikuja akafanya sabu akaacha viungo saba na mabeki watatu, yaani ndani alimwacha Kibabage, Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini ukiangalia Aziz na Andambwile kiasilia ni kiungo, Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, Clatous Chota Chama, Aziz Ki, Pacome Zouzoua, zaidi ya wachezaji 7-8 ambao wanacheza idara ya kiungo. Mwalimu akawa anatafuta namna gani wachezaji wanaweza wakapumzika, kuvuta pumzi ya kwenda kucheza mechi ya away kwa ajili ya safari tutakayoanza kesho kesho kutwa. Kwa hiyo huu ukubwa wa Yanga unaozungumzwa ndio huu ambao mnauona sasa hivi. Namna gani unaweza kukusanya alama, namna gani unaweza kucheza mechi after mechi. Manake leo unacheza na Jemedari Saidi, unapomnyuka ujue kabisa anaenda kukuchambua, lazima umnyuke magoli ya halali, ajue sasa leo sisi tunataka tukamsikilize Jemedari, kama sio mchambuzi amchambue golikipa wake, ili kuwaje anadaka nje ya 18, maelekezo sheria za mpira ajui au ilikuwaje kuwaje. Lakini mimi nipongeze benchi la ufundi la Yanga namna ambavyo wanavyotafuta alama tatu kuelekea uchampioni. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Mashabiki tunaondoka kifua mbele, hatupigi kelele kwa sababu tunajua namna gani tumeshashinda, tumemaliza, tunaenda kusaka alama tatu tena za Arusha, tutarudi tukiwa na alama tatu muhimu, alafu tutakaa kwenye table pale tunahesabiana kabla ya kwenda Zanzibar. Michezo iko sawa sawa? Yaani sisi na nyie michezo iko sawa? Maanake haiwezekani mpaka sasa hivi Yanga tumeshashinda michezo yetu yote sita na clean sheet safi, hatujaruhusu bao. Ukijumlisha michezo yetu ya mfululizo, huu ni mchezo wa 17, tunashinda tu, hatutoi sare. Ukijumlisha yote ina maana tuna unbeaten ya mechi 30 na ngapi? 32. Sasa tunaondoka na unbeaten 32. Tuna mchezo wa Arusha na tuna michezo mingine hapa katikati kusaka unbeaten zetu 49 ambazo tulikuwa nazo. Hii ndio Yanga, Yanga kubwa kweli kweli, ambayo kila mshabiki anaenjoy. Sio mtu anacheza mpira ili mradi kamkumbe kamkumbe. Wale kuna timu leo imefunga goli kamkumbe kamkumbe na wala hatusikii.
mtu anashindana 6.
Yaani mtu anapiga guu kama Shagishugi au Jet Li, unajua zile tai chi style. Goli walilofunga madunduka huko ni kama tai chi. Yaani mpira kipa wanteleza, baada ya kuwa wanteleza yule mtu akaenda akaruka bonge la guu. Yaani sijui wataelezeaje wachambuzi, ila au labda wajua hatujaona, sijui watasema ni goli la kucheza. Umeona leo Yanga kwenye kikosi cha kwanza wachezaji walioanza kwenye dabi ni wachezaji watatu tu. Yaani ukiangalia dabi nzima
JKT wametii, wamesalenda kwa Yanga, wakapigana saluti amri bila wakasema wananchi tumekubali mabingwa.
oh, kupinga tumebingwa
JKT wamefungwa gereza la wananchi.
wananchi.
Waue.
Kijana machachari sana, mshairi wa taifa, mshairi wa Ikulu ya Zanzibar, Lastborn wa Mwinyi.
Last born wa
Nashukuru sana bana, kama nilivyoeleza. Kwa hiyo mechi iliyopita tulikuwa tumetumia wachezaji ambao quality kubwa, wachezaji wametumia nguvu kubwa, tulihitaji kidogo labda hata mapumziko ya siku 3, lakini kwa sababu tuna squad kubwa, mmeona namna ambavyo tumerotate kikosi chetu. Yani leo ni Dickson Job, Djigui Diarra, labda na Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua, wachezaji wanne ndio walioanza dabi iliyopita. Wachezaji waliobakia wote walikuwa watu ambao walikalia mbao mechi iliyopita. Kwa hiyo ukubwa wa kikosi ndio uliotufanya leo tushinde mechi kiurahisi zaidi. Lakini ukiangalia namna ambavyo mwalimu alikuja kuingiza sabu zake, alikuja akafanya sabu akaacha viungo 7 na mabeki watatu, yaani ndani alimwacha Kibabage, Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini ukiangalia Aziz na Andambwile kiasilia ni kiungo, Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, Clatous Chota Chama, Aziz Ki, Pacome Zouzoua, zaidi ya wachezaji 7-8 ambao wanacheza idara ya kiungo. Mwalimu akawa anatafuta namna gani wachezaji wanaweza wakapumzika, kuvuta pumzi ya kwenda kucheza mechi ya away kwa ajili ya safari tutakayoanza kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo huu ukubwa wa Yanga unaozungumzwa ndio huu ambao mnauona sasa hivi. Namna gani unaweza kukusanya alama, namna gani unaweza kucheza mechi after mechi. Manake leo unacheza na Jemedari Saidi, unapomnyuka ujue kabisa anaenda kukuchambua, lazima umnyuke magoli ya halali, ajue sasa leo sisi tunataka tukamsikilize Jemedari, kama sio mchambuzi amchambue golikipa wake, ilikuwaje kuwaje anadaka nje ya 18, maelekezo sheria za mpira ajui au ilikuwaje kuwaje? Lakini mimi nipongeze benchi la ufundi la Yanga namna ambavyo wanavyotafuta alama tatu kuelekea uchampioni. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Mashabiki tunaondoka kifua mbele, hatupigi kelele kwa sababu tunajua namna gani tumeshashinda, tumemaliza, tunaenda kusaka alama tatu tena za Arusha. Tutarudi tukiwa na alama tatu muhimu, alafu tutakaa kwenye table pale tunahesabiana kabla ya kwenda Zanzibar. Michezo iko sawa sawa, yaani sisi na nyie michezo iko sawa, maanake haiwezekani mpaka sasa hivi Yanga tumeshashinda michezo yetu yote 6 na clean sheet safi, hatujaruhusu bao. Ukijumlisha michezo yetu ya mfululizo, huu ni mchezo wa 17, tunashinda tu, hatutoi sare. Ukijumlisha yote, ina maana tuna unbeaten ya mechi 30 na ngapi? 32. Sasa tunaondoka na unbeaten 32. Tuna mchezo wa Arusha na tuna michezo mingine hapa katikati kusaka unbeaten zetu 49 ambazo tulikuwa nazo. Hii ndio Yanga, Yanga kubwa kweli kweli, ambayo kila mshabiki anaenjoy. Sio mtu anacheza mpira ili mradi kamkumbe kamkumbe. Maana kuna timu leo imefunga goli kamkumbe kamkumbe na wala hatusikii.
Mtu anashindana 6.
Yaani mtu anapiga guu kama Shagishugi au Jet Li, unajua zile tai chi style. Goli walilofunga madunduka huko ni kama tai chi. Yaani mpira kipa wanteleza, baada ya kuwa wanteleza yule mtu akaenda akaruka bonge la guu. Yaani sijui wataelezeaje wachambuzi, ila au labda wajua hatujaona, sijui watasema ni goli la